Hawa watu ambao wanakuja kuwa watu wa maana kwenye jamii, kanisani na kwenye nchi na kufikia ulimwengu, wanaanzia kwenye familia. Wanaanzia kwenye familia. Biblia inasema Rebeka alipokuwa mjamzito alikuwa anapata shida, watoto wanakimbizana tumboni. Na watoto wanapopigana tumboni, wale wa mama waliwahi kubeba watoto wanafahamu namna ambavyo inakuwa ngumu, au mama ambaye amebeba mtoto ambaye anaweza akawa anakimbia na kufanya mazoezi. Wengine wanaanziaga mazoezi, wengine wanaanziaga na mechi za mpira huko huko ndani ya tumbo la mama. Lakini hawa walikuwa wanashindana hawa watoto na ni mapacha. Kwa hiyo mama yao anaitwa Rebeka akajiuliza ni nini, aka give up hata juu ya uzazi. Na yeye pia alikuwa na uzazi wa shida, maana alikuwa tasa, alikaa muda mrefu bila kupata mtoto. Lakini Mungu akampa mapacha tumboni mwake. Na Rebeka alipoenda kuuliza kwenye maombi, akaambiwa na Roho Mtakatifu kwamba kuna mataifa mawili tumboni mwake na kuna makabila mawili yaliyofarakana tangu tumboni, na mdogo atamtumikia mkubwa. Hizo ni instruction za Roho Mtakatifu alizomwambia Rebeka. Kwa hiyo mama yule akaelewa. Hoja ya kwanza hapa ni yale ambayo ninataka kusema juu ya kuzijua personality, ili ufahamu ya kwamba unawezaje kumlea mtoto wako. Malezi ya familia, malezi ya wazazi ni muhimu kujua aina ya haiba ya mtoto ili uzingatie malezi yake. Ni muhimu sana. Kuna wengine ambao hatukupata malezi ya kihivyo ya kujua kwamba una personality gani, unalelewaje, lakini sasa umeelewa juu ya aina za personality. Na mtu mmoja akasema haya mafundisho ya mambo ya personality ni kama yalipaswa sana kufundisha vijana kwanza waelewe, lakini pia wanapoingia kwenye ndoa at least wawe na ufahamu. Ndio maana nimekuambia elimu haina mwisho, na jambo unalolijua ni dogo sana kama tone la maji, na usilolijua ni kama bahari. Kwa maana nyingine, nataka kuzungumza juu ya Mama Rebeka. Alijua habari ya watoto tangu tumboni. Mimi sijajua wewe watoto wako unawajuaje? Yaani unawajuaje? Na tunapozungumza juu ya malezi, ya kwamba ni lazima wazazi, pamoja na spidi tunayokimbia nayo, na mimi ni miongoni mwa wale wanaokimbia asubuhi kuamka usiku saa 9 saa ngapi huko barabarani, lakini lazima utenge muda wa malezi. Kuku anawalea watoto wake, bata anawalea watoto wake, nyani anawalea watoto wake, hata mbuzi na ng'ombe analea watoto wake. Tusije tukaachia wanyama wasio na akili kulea, lakini sisi wenye akili na tulioumbwa kwa mfano wa Mungu tukaacha kuwalea watoto. Na malezi ni ya muhimu sana. Habari ya kuzaa na kumwachia hausigeli, hapana. Habari ya kuzaa na kubeba mtoto kumpeleka kwa bibi kijijini au kwa babu, hapana. Ni lazima ujue juu ya malezi na ufahamu ni aina ipi pia ya mtoto ambaye unamtengeneza. Na Biblia inasema ya kwamba Rebeka alifahamu, na mliona ule ufahamu ambao alifahamu ulivyomsaidia. Huku kwenye maisha ya dunia hii kuna resi nyingi. Ni rahisi mtu kusukumwa kutoka kwenye kusudi ambalo Mungu amekusudia kwenye maisha yake. Mtu ni rahisi kutoka kwenye sense of purpose, kusudi la yeye kuwepo. Anaweza akapigwa ambush ya kisaikolojia, ambush kwenye society, changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo zinaweza zikatutoa kwenye kusudi. Lakini kama una mlezi mwema anayeweza kukulea, unaweza ukafikia malengo ya kwako. Huyu mama alifahamu juu ya watoto, lakini Isaka kwa bahati mbaya baba yao hakujua kama mama alivyojua. Kwa hiyo ilipofika siku ya kutoa baraka, Isaka aka-attempt kutoa baraka kwa Esau, lakini mama alishaambiwa mapema na alikuwa anamlea Yakobo katika mazingira haya. Na ndiyo maana Biblia inasema Isaka, Esau mapacha au pacha mwenzake, Esau alikuwa ni mtu wa porini, anaenda kuwinda. Lakini malezi ya Yakobo, Biblia inasema mama alikaa naye karibu. Mama alikaa naye karibu.
Anasema Yakobo alikuwa anakaa nyumbani, lakini Esau alikuwa mtu wa porini, chaka kwa chaka, kipori kwa pori, msitu kwa msitu, anawinda. Lakini Yakobo mama yake alimwambia utakaa hapa kwa sababu nina habari zako, kuna mahali ambako nataka ufike. Na wamama wana nafasi kubwa sana. Narudia tena, nasema mama ana nafasi kubwa sana. Ni vigumu sana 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 wakati mwingine kwa wanaume kufanya malezi kama mkono wa mama. Mama ana divine connection na mtoto na anaweza kufanya malezi. Na ningeomba sana wamama, Mungu awatusaidie na Mungu awasaidie. Muhakikishe ya kwamba usipate uvivu wa malezi. Kuna roho la shetani limeingia, baadhi ya wamama wana uvivu wa kukithiri juu ya malezi ya watoto wao. Hawapo, hawapo. Sasa Biblia inasema Rebeka alijua hata siku Esau anataka kubarikiwa, Rebeka aliingilia kati, kamvalisha Yakobo mavazi, kamtengenezea chakula kitamu, mpaka akahakikisha amepata ile baraka. Ilikuwa ni sehemu ya malezi ya gharama. Mama anaposimamia malezi ndiye aliyetengeneza taifa la Israeli, kabila la watu 12 leo. Kama si huyu mama, hili kabila lisingekuwepo. Sasa ninataka kwenda kwa haraka kwa sababu ya muda wetu. Rebeka alimjua Yakobo. Rebeka mama wa Yakobo alijua aina ya mtoto anayemtengeneza. Alijua aina ya mtoto. Na haya ndiyo malezi, unakilea kile kitu kilichoko ndani ya mtoto. Ni lazima utenge muda kwenye kila siku kwenye siku yako ujue kwamba unamlea mtoto. Yaani lazima, lazima, lazima. Hasa mabinti ninyi ambao mmesoma sasa, mna madegree degree, mna PhD PhD, mna nafasi nafasi, mna viela vya biashara, unaweza kuajiri mahousegirl watatu kwenye nyumba moja. Nataka nikuambie, lazima ujue ni mtoto wa aina ipi unataka kumtengeneza ili afikie ulimwengu. Ni lazima ujue juu ya ile kanuni tunayozungumza ya kujipiga tindo, naam, ya kujichonga. Sasa Manoa na mke wake walijua habari ya mtoto anayelelewa na anayezaliwa kwao, ambao ni baba na mama wa Samson. Walijua mtoto hapaswi kukatwa nywele, mtoto ni mnadhiri wa Mungu. Walijua aina ya mtoto wanayemtengeneza. Na baada ya kufanikiwa tena wakauliza, tufanye nini kwa habari ya mtoto huyu? Wakaambiwa mama yake atakapokuwa mjamzito hauruhusiwi hata kunywa mbege, hakuna cha kunywa Kvanti sijui na mabia na mawaini hakuna ruksa. Kwa nini? Kwa sababu ana kitu ambacho amebeba kitakatifu ndani yake. Yalikuwa ni malezi tangu tumboni. Amezaliwa mtoto ambaye aliweza kuipiga nchi, taifa, serikali ya Wafilisti miaka zaidi ya 20. Aliwakung'uta wanajeshi, wana vifaru, wana usalama wa taifa, wana magereza. Walipigwa na mtu mmoja miaka mingi. Mtu mmoja anapiga serikali yenye jeshi, mtu mmoja, serikali ya mtu mmoja. Huyo ni mtoto aliyelelewa na mama aliyefahamu aina ya mtoto anayemlea. Wekeza kwenye uwezo, invest in your capability. Lakini baba mwingine anaitwa Zekaria, alikuwa kuhani, mchungaji mwenzangu madhabahuni. Alijua habari ya mtoto anayezaliwa anaitwa Yohana Mbatizaji. Mungu akampa instructions, akamwambia na jina lake ataitwa Yohana. Na akabishabisha, akapigwa ububu. Lakini siku ya ubatizo ilipofika ya mtoto kwenda kufanyiwa tohara na kupewa jina, walimwambia baba yake, hebu mpeni kibao aandike jina la mtoto. Akaandika kwenye kibao Yohana. Baba akafunguliwa, akaweza kuongea. Na huyo Yohana ndiye aliyembatiza Yesu, na Yohana Mbatizaji ndiye aliyetengeneza njia ya Masihi. Ni aina ya mtoto yupi ambaye unamtengeneza kwenye maisha ya kwako? Lakini Yusufu na Mariamu walijua habari ya mtoto atakayezaliwa kwao, ya kwamba ni Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Tangu hata mtoto hajazaliwa Walifahamu namna ya kumlea. Na Yusufu alipoonekana anataka kutoroka, Biblia inasema alirudishwa kwenye mstari na malaika akamwambia, Yusufu, usiogope kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba aliyonayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wakaondoka wakaja mpaka Egypt, wanalea. Wanakaa ukimbizini Egypt, wanalea. Ameacha familia, ameacha watu wa nyumbani kwake huko Israeli, amekimbilia, ana malezi. Sasa ndugu zanguni, mtakuja kusema watoto wa sasa hivi, vijana wa sasa hivi, sijui nini, familia sasa hivi. Hawa watoto wanalelewa? Sisi wengine inawezekana tulilelewa na wazazi ambao hata hizo personality hawazijui, hata saikolojia hawajui, lakini walikuwa wameinvest muda mrefu wa kukaa na watoto. Wamama wa zamani kimsingi wanawake kufanya kazi wameanza juzi tu, lakini wanawake walio wengi wa bibi huko tulikotoka, kama mama yangu ni mama wa nyumbani, alikaa saa zote na watoto, na pengine alijua tabia, hakuweza tu kujua koleriki wala sijui kitu gani kitu gani, lakini alikuwa anajua wewe na tabia kama shangazi yako, nitanyoka na wewe hivyo. Na kama baba yako ni mlevi mlevi, anakuangalia angalia, anasema wewe una mdomo nitaukata, yani hivyo. Na kuna watu wengine hapa hata mama anapiga, anaona haitoshi, anachukua kijinga cha moto anachoma hiyo miguu. Maana ulikuwa unazurura sana. Unajua sasa yule wale wazururaji wanaozunguka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ikifika jioni unaona anarudi kama anajiuliza kipigo leo kipo tu, hakuna namna. Yaani lazima. Mama alikuwa anajua. Na ukijua wale wazururaji kabisa kabisa kabisa, unajua hawa ni wale ambao ni ile personality ya starehe. Unampangia kazi, ukija unakuta hivyo hivyo. Mimi kuna kakaangu tumefuatana ambaye ukimwachia kubandika maharage na ukaenda shamba, utarudi utakuta pale ulipoweka maharage yako pale pale. Hiyo ngoma, yani amekutana na mchezo. Kuna siku nyingine alienda kusaga mashine, nakumbuka tukiwa watoto, ameenda kusaga mahindi, alafu akaenda kusaga sisi sasa mashine za huko kijijini kwetu ni mbali, na amepewa mahindi, na mahindi yenyewe mama amenunua kwa shida, alafu amepewa aende akasage. Huyo jamaa nafikiri ni ile personality ya starehe, sijui inaitwa nini ile mchungaji alisema sanguine, ambaye akienda aende na jambo moja. Sasa ameenda kule, tumekaa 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 tunasubiri saa moja hatumuoni, giza moshi, kuna mamigomba hapana. Tukasema tukamtafute saa 2, mbona haji? Sasa kaka zangu anasema hebu tukamtafute. Sasa tunatoka tunakutana naye pembeni ya nyumba kwenye shina la mgomba, anavizia, anasikilizia humo ndani kuna zali gani. Sasa huku na huko tukamuuliza, wewe si ulipelekwa uende mashini kwenda kusaga? Anaanza kuuliza kwanza, ajui unga kama alifika mashini au hakufika. Namuuliza umetoka wapi? Anasema nilikuta watoto wanacheza mpira, kwa hiyo nikaingia kwenye mpira. Nachokikumbuka mimi ni mpira kwenye uwanja wa shule fulani ambako ndiko nakukatiza kwenda mashini. Kwamba amesaga au hakusaga hakumbuki. Personality gani imeniambia hiyo? Sanguine. Starehe. Akienda na njia moja hafiki, hamalizii malengo. Kwanza kikapitishwa kipigo. Mamangu alikuwa anapiga kama askari. Kwanza ikapitishwa kipigo kwanza cha haraka, alafu ndio sasa utuongoze utupeleke uwanja uliokuwa unachezea mpira. Tukafika tukakuta uwanjani hakufika mashini, pana mahindi na hela zimewekwa chini ya kile kifurushi cha mahindi. Tukalala na njaa, na ndio nakumbuka mpaka leo asubuhi. Nafikiri ilikuwa ni shughuli ndogo hiyo. Nafikiri shughuli ndogo. Lakini mama alinyoka naye vibaya. Sasa hii ndio ya kujua kwamba unatengeneza mtu wa namna gani kwenye maisha ya kwako. Malezi ni ya msingi. Yaani haya nayoongea, piga picha uone hata mlipokuwa nyumbani mlikuwa kuaje. Sasa sasa hizi msihangaike kulaumiana. Ni lazima ujue ni wapi ambako unawekeza kwenye uwezo, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya.